Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui hata nisemeje tena. Kwa sababu kazi yangu ni kucheka tu.
Mwaka huu ni wa kicheko, cheka tu. Unaweza ukatuambukiza kicheko hapa mara moja.
Namshukuru Mungu.
Yes.
Nimejenga nyumba yangu imekamilika, karibuni boma kwangu.
Hebu piga tena makofi kwa ajili yake.
Mungu amekuwa mwaminifu.
Lucy anaga maneno mengi sana. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho ni cha msingi ni kwamba alishawahi kushuhudia hapa kwa wakati fulani, ndio akiwa anaweka misingi, anaanza akatoa na sadaka fulani, ameanza ujenzi, ujenzi umefikia hapo, anakukaribisha nyumbani sasa hivi. Hebu piga tena makofi kwa ajili hiyo. Ehe.
Nataka niwatie moyo single mama kama mimi. Mimi ni single mama kwa miaka 10.
Wow.
Niliachika nikiwa na miaka 25, nilikuwa naogopa hata kusema. Niliwazaa kina Doto nikiwa na miaka 10 na wa mwisho nikiwa na miaka 25. Kwa sasa hivi wa mwisho na miaka 10 tangu nimetengana na baba yao. Kwa nililea peke yangu na nashuhudia mbele ya madhabahu hii. Ile nyumba nimesimamisha peke yangu, hakuna hela mwanaume. Nimesimama kwenye madhabahu.
Hebu piga tena makofi kwa Yesu Kristo. Ndio maana nilisema pia wanawake wanaweza.
Inawezekana. Room
Au ni mpaka mwezeshwe?
Room 3, Sebule, dining na choo 2, baraza 2.
Mnaweza?
Piga msauzi bati 75.
Yes. Hebu piga tena makofi pale.
Kwa hiyo nawatia moyo kuachika, yani sio kukata tamaa. Mwanamume amepewa miguu na mikono na umepewa miguu na mikono. Pambana, la msingi usiache watoto. Kulea watoto watatu kwa miaka hiyo ambayo ndio mtu anatakiwa, ni binti anatakiwa aolewe. Mimi nimeshaachika. Ni ngumu. Ilikuwa ni msaada wa Mungu na kuna sehemu Mungu alitaka anifikishe. Nilisimama nikipambana na kumwomba Mungu na watoto wangu wananitia moyo. Kwa nawatia moyo wa mama, msiache watoto wenu, pambaneni. Msiseme kwamba nitaachika leo, wazo lako usitafute, useme utaenda kuolewa ili ukalelewe na yule bwana. Hapana, unaacha baraka zako kwa sababu umeacha watoto. Kwa hiyo acha wakati wa Mungu ufike, kama ni mume utampata. Ina maana mimi nitapata nikiamua, utakosa. Nimezeeka, sijazeeka.
Bado.
Lakini nikiolewa ni upya naanza.
Yeah. Okay, asante, asante. Sasa Lucy amejaa furaha. Unaona? Amejaa furaha sana. Mungu amemfurahisha kweli kweli. Na mwaka huu anacheka kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Ni kweli tulimpokea binti miaka kadhaa iliyopita kama anavyosema, akiwa binti akihangaika akiwa na watoto na akizunguka huku na kule, akipata shida hapa na pale, akitafuta nyumba za kuombaomba za kukaa. Tulimtia tu moyo, tulimwombea, tulimshauri tu. Bwana asifiwe sana. Na amejenga nyumba yake. Hii nyumba ni ya kipekee. Mimi natamani kufika siku moja. Nafikiri nitafika na mama askofu pale. Bwana asifiwe sana. Maana sikia amejenga kila chumba hivi kina self, kina choo chake huko na bafu lake. Chumba kingine pia, chumba kingine. Alafu umesikia juu ni msauzi. Hebu sema msauzi. Sema msauzi. Sema msauzi. Wale ambao hamjaanza kujenga msauzi hamumjui. Itabidi mmuulize baadaye. Lucy, Mungu akubariki. Na wale ambao bado hamjaolewa na wale ambao bado mmeachwa, msikate tamaa. Mwenzenu ni mfano. Miaka 10 na watoto. Watoto leo wamekuwa.